My heart beating, 'cause you are the reason I'm losing my sleep. Please come back now. There goes my mind racing, and you are the reason.
Bana, leo tarehe 14 ya mwezi wa 12 mwaka 2023, hayawi hayawi sasa amekuwa. Walizungumza mengi sana, hataweza, hajui na ataolewa, mara hivi mara vile. Leo Mariamu Mataka amesema kwamba naibadilisha jina na sasa siitwi tena Mariamu Mataka, nitaitwa Mrs fulani, yani mke wa mtu. Mwariongela
Asante, nashukuru.
mzima.
Mzima.
Hayawi hayawi yamekuwa, walizungumza mengi sana waja.
Of course.
Lako ni lipi? Kwa sababu lazima utakuwa na la kuzungumza, lazima utakuwa na la kuwajibu, kwa sababu walizungumza sana, waliongea kweli kweli. Mariam hivi, Mariam haolewi, siku zaenda tu, umri wasogea.
Mi nasema mkubwa Mungu. Bila Mwenyezi Mungu siwezi chochote. Kwa upande wangu huwa najiamini palipo na Mwenyezi Mungu siwezi kufeli. Siwezi kufeli, basi na leo Mwenyezi Mungu kanijalia alhamdulillah. Hilo ndo kubwa.
Hilo ndo kubwa. Kuna wale ambao watakuwa wanakufahamu tu kama Mariamu Mataka, sasa unaitwa Mariam nani au Mrs nani?
Naitwa Mariamu Mataka Mrs. Swedi. Bwana Afande, yani ni naye natamba naye. Sasa kama kuna mwingine nje atakula kwa nafasi yake, ila kwa sasa niko mimi afu niko peke yangu, sina mwenzangu.
Manyakunyaku wako Mariam, una lipi la kuambia?
Mi nasema tu anayejaribu basi awe kajiamini. Lakini kwa mimi ninajiamini, alafu somo yangu kanifunda. Na mimi ni mume wangu hawezi kutoka kwa sababu huyu ni mume wangu kwa sasa, siwezi kuita bwana afande tu. Mume wangu. Kwa hiyo ni naye natamba naye na hawezi kutoka.
Bwana Swedi, hongera bwana.
Nashukuru.
Chuma hichi leo umeweza kuking'oa, kuna wengi walikuwa wanakitamani.
Nalifahamu hilo na namshukuru Mwenyezi Mungu ameweza kunisimamia salama kabisa salimini. Nimemuoa mke wangu, naamini ni mke wangu, nitaishi naye kwenye shida na raha. Inshallah Mwenyezi Mungu atatujalia.
Unajua sisi watoto wa kiume tukimwonaga watoto wa kike au mabinti, kuna vitu ambavyo wanakuwa wanatuvutia kama watoto wa kiume. Nini ambacho kilikuvutia kwa chuma hiki? Jicho, sura, rangi, mdomo, tembea yake, zungumza, tabia, nini kilikuvutia haswa?
Nimevutiwa na mengi kwa mke wangu, tabia, kikubwa tabia, sura nayo, toto jicho lipo.
Mashallah.
Inshallah.
Kelele yake kwa Bwana Swedi jamani. Hatari.
Hatari.
Una lipi la kuambia ambao vijana ambao watakuwa wanajibebisha bebisha kwa bimama wako?
Swala la kujibebisha kwa mke wangu, naomba ndugu zangu, jamii wakae mbali, kwa sababu ni swala lingine la kibinadamu, tutaingiliana kote, lakini si kwa mke. Kwa hilo na wahofii vijana wakae mbali, watapata tabu sana.
Watakwenda jela. Yeye amesema kwamba mtapata tabu kwelikweli na tabu zitawakuta endapo kwamba mtakuwa mnaenyemelea utamu wake mwenye anamuita mke wake halali kabisa. Mariam, leo tumefunga ndoa, tutarajie sherehe ama shughuli itakuwa lini hasa?
Shughuli Allah akijalia itakuwa ni mwezi ujao. Tarehe nitawapa information nitakavyoleta advance inshallah.
Bwana, sisi ni shughuli zetu pamoja na Bonatv tulikuwa hapa leo kulikamilisha hili ambalo Mariamu Mataka ameweza kulikamilisha na mume wake anayejulikana kwa jina la Afande Swedi, na leo wameweza kutimiza lile ambalo walikuwa wana ndoto nalo la muda mrefu sana. Sisi kama shughuli zetu na Bonatv tuko hapa, tulikuwa tunakujuza kila ambacho kinachoendelea jioni ya leo katika ndoa muturibu kabisa, ndoa classic. Tuko sehemu zenye uwazi fa bwana. Hii ndo maana halisi ya shughuli zetu pamoja na Bonatv. Ni Vida Mswahili, nyuma ya kamera wamesimama timu kubwa kabisa, The Nas hapa Aaron, bila kumsahau mwanangu PX upande wa picha.